Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'd. Tunaendelea kukutana katika mafunzo yetu ya ibada ya hija, na leo inshallah tutakuwa na mada mbili. Mada ya kwanza ni utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itafikishwa japo kwa uchache, ikiwa shekhe ataondoka mapema au atakuwa na jambo, basi japo kwa uchache tupate maneno yake Sheikh Khalid. Sheikh Khalid hapa ni katibu wa mufti, katibu wa mufti. Kuna Khalid wawili, kuna katibu wa mufti na Khalid katibu mtendaji ofisi ya mufti. Huyu ni katibu wa mufti. Alhamdulillah, leo amekuja hapa kuungana na sisi na tumeonelea tupate mawili matatu kutoka kwake. Inshallah, na baadaye tutakwenda kwenye mada nyingine ya utekelezaji wa umra. Lakini kama kawaida yetu, kwanza tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi mambo yetu na yale yote ambayo tuliyo yapanga na tunayoyaomba, basi Mwenyezi Mungu atuwekee sawa na atufanyie atukubalie. Inshallah tutasoma Yasin kama kawaida na dua, alafu tutaingia kwenye mada yetu inshallah. Biniyati alqabul wa tamami kulli rasul wa ghufrani dhunub wa biniyati shifa wa daf'i albala wa qada'i hawaijana wa hawaij almuslimin wa na'udhu bika allahumma min sharri alhusad wal a'da ila hadrati alhabib Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litundhira qauman ma undhira aba'uhum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-azqani fahum muqmahun. Wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Wa sawa'un 'alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Innama tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaibi fabashshirhum bimaghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh ja'a al-mursalun. Idh arsalna ilayhim ithnayn fakadzabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun. Qalu ma antum illa basharun mithluna wa ma anzala ar-rahmanu min shay'in antum illa takdhibun. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun wa ma alayna illa al-balaghul mubin. Qalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna 'adhabun alim. Qalu ta'irukum ma'akum wa in dhukirtum bal antum qaumun musrifun. Wa ja'a min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Attakhidhu min dunihi alihatan in yuridni ar-rahman bidurrin la tughni 'anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqidhun. Inni idhan lafi dhalalin mubin. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Qila udkhulil jannata qala ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin minas sama'i wa ma kunna munzilin. In kanat illa sayhatan wahidatan
fa idha hum khamidun.
Ya hasratan ala al-ibadi ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Alam yaraw kama ahlakna qablahum min al-quruni annahum ilayhim la yarji'un. Wa in kullun lamma jami'un ladayna muhdharun. Wa ayatun lahum al-ardu al-maytatu ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun. Wa جعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون.
يعلمون.
والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار
كل في فلك يسبحون.
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم
إلا كانوا عنها معرضين.
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا
أنطعم من لو يشاء إن أنتم إلا في ضلال مبين.
الله أطعمه ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة
تأخذهم وهم يخصمون.
فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة جميع لدينا محضرون.
فإذا هم
فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر
وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين.
لينذر من كان حيا ويحق القول على أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون.
الكافرين.
وذللناها لهم فمنها ركوبهم
ومنها يأكلون.
ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون.
محضرون.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
عليم.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه بسم الله الرحمن الرحيم.
ترجعون.
يا علي يا عظيم يا حليم يا عليم، أنت ربي وعلمك حسبي، فنعم الرب ربي ونعم الحسب حسبي، تنصر من تشاء وأنت العزيز الحكيم. نسألك العصمة في الحركات والسكنات والكلمات والإرادات والخطرات من الظنون والشكوك والأوهام الساترة للقلوب عن مطالعة الغيوب.
لقد ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. فثبتنا وانصرنا وسخر لنا وسخر لنا وسخر لنا هذا البحر كما سخرت البحر لموسى عليه الصلاة والسلام، وسخرت النار لإبراهيم عليه الصلاة والسلام، وسخرت الجبال والحديد لداود عليه الصلاة والسلام، وسخرت الريح والشياطين والجن والإنس لسليمان عليه الصلاة والسلام، وسخر لنا كل بحر هو لك في الأرض والسماء والملك والملكوت، وبحر الدنيا وبحر الآخرة، وسخر لنا كل شيء يا من بيده ملكوت كل شيء. كافها يا عين صاد، كافها يا عين صاد، كافها يا عين صاد. انصرنا فإنك خير الناصرين، انصرنا فإنك خير الناصرين، انصرنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، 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 وارزقنا فإنك خير الرازقين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين، وهب لنا ريحا طيبة كما هي في علمك، وانشرها علينا من خزائن رحمتك، واحملنا بها حمل الكرامة والسلامة في الدين والدنيا والآخرة، إنك على كل شيء قدير. اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا. كلنا صاحبا في سفرنا، كلنا صاحبا في سفرنا، كلنا صاحبا في سفرنا، وخليفة في أهلنا، واطمس على وجوه أعدائنا وامسحهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. شاهت الوجوه شاهت الوجوه شاهت الوجوه وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. طاسين طاسين ميم حاميم عين سين قاف. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. حاميم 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 حاميم. حم الأمر وجاء النصر فعلينا لا ينصرون. حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. بسم الله بابنا تبارك حيطاننا ياسين سقفنا كافها يا عين صاد كفايتنا. حاميم عين سين كاف حمايتنا فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. فسيكفيكهم الله وهو السميع فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. ستر العرش مسبول علينا وعين الله ناظرة إلينا بحول الله لا يقدر علينا والله من ورائهم محيط بل هو قرآن في لوح محفوظ.
مجيد
والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. والله خير حافظا
وهو أرحم الراحمين.
والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وتولى الصالحين. إن ولي الله الذي نزل الكتاب وتولى الصالحين. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Allah atutakabalie dua zetu.
Amin ya Rabbi.
Inshallah moja kwa moja tuende kwenye mada yetu ya utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapozungumzwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa tujipambe, tunatakiwa tujiandae vizuri kumsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Sheikh Ali, tumejiandaa sisi inshallah, uwanja wako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alayka anta kama athnaita ala nafsik. Falakal hamdu hatta tardah wa lakal hamdu idha radait wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq al-hadi ila siratikal mustaqim haqq qadarihi wa miqdarihi al-azim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qala alayhi afdalus salatu wassalam.
Alayhi salatu wassalam.
La tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salamu bainakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala pamoja na kumtakia rehma bwana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, vile vile hatuna budi kuwatakia rehma ashabi alkiram radhiyallahu anhum, na vile vile mashaikhuna ambao tayari wameshatutangulia mbele za haki. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala awape makazi yaliyokuwa mema na awape sehemu ambazo zilikuwa nzuri, na vile vile atubariki kutokana na baraka zao biidhnillahi taala.
Amin.
Wanasema wanazuoni radhiyallahu anhu, imtithali amri afdal min suluki al-adab, kutekeleza amri inakuwa ni bora zaidi ya kuwa na suluki al-adab. Mashekhe zangu, walimu wangu walikuwa mbele yangu hapa wameniamrisha, sikuleta kwa maana ya kwamba ujuzi kwamba tunajua, hapana, bali wamekuja kunielimisha juu yenu, juu haya ambayo tutakaweza kuyazungumza. Jambo kuu ni kutaka kumzungumza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ingawa hatuna uwezo wala upeo wa kuweza kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waliambiwa radhiyallahu anhu, lau kama mtataka kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi lau kama mtapewa umri wenu wote mumsifu mtume au mumuelezee juu ya utukufu wake, basi la kafaa, hautotosheleza huu muda wote kuweza kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Uwaisul Qarani alimwambia Sayyidina Umar akiwemo na Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha, aliwaambia nyinyi mnakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnakula naye, mnahudhuria naye katika vita tofauti au katika sehemu tofauti, lakini kwa kweli bado hamkuweza kumfahamu nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii yote kuonesha utukufu wake ni mkubwa na ubora wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nao ni mkubwa. Hakuna aujuaye utukufu wake na wala hakuna aufahamiaye ubora wake Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya yule ambaye aliyemuumba tabaraka wa taala. Tutaichukua aya moja pamoja na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema Mtume aliposema, Mwenyezi Mungu aliposema katika kitabu chake, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Na vile vile akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, inni bu'ithtu rahmatan lil alamin. Maana hadithi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi nimeletwa kwenu au nimefikishwa kwenu kuwa ni rehma kwa viumbe vyote. Tunapolizungumza neno utukufu lina maana nyingi au lina maana pana, kitu utukufu. Neno utukufu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha ule utukufu wake mpaka akawa ni mtukufu miongoni mwao, kwamba Allah tabaraka wa taala kumjalia kwamba yeye ni rehma ya viumbe vyote duniani. Ndio maana akatamka sigha ya kusema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukupeleka wewe isipokuwa kwamba ni rehma kwa viumbe vyote. Allah wakatafsiri wanazuoni wa tafsiri radhiallahu anhu kwa kuizungumza maana alalamina, wakasema kullu ma siwa Allahu tabaraka wa taala, Kila ambacho kisichokuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni inaingia katika alalamina. Tuutizame utukufu wake au ubora wake au uzuri wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu mpaka akamjalia au akamweka katika nafasi ya kwamba yeye kuwa ni ubora au ni rehma katika sehemu ambayo katika dunia nzima, kwa sababu kitu rehma Mwenyezi Mungu alikizungumza katika aya yake kwa kusema kwamba rehma zake yeye ni 90, rehma zake ni 100, lakini rehma yake moja tu anasema lau kama nitaiteremsha katika ardhi basi inatosheleza kwamba kuwa ni yeye inatosheleza kwa kila kitu. Aliposema wa rahmati wasi'at kulla shay'in, kwa sababu na rehma yangu kwamba inatosheleza kwa kila kitu. Na huko wakatafsiri wakasema hii rehma aliyosema Allah tabaraka wa taala ni rehma gani? Wakatafsiri baadhi ya wanazuoni radhiyallahu anhum wakasema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni rehma yake moja aliyoteremsha katika ardhi, na ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubora wake, utukufu wake, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuturidhia kwa utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rehma kwetu sisi wanadamu, rehma kwa viumbe, rehma kwa wanyama, rehma mpaka kwa jamaadati. Tukitizama katika historia au katika visa tofauti, kuona ule utukufu wake na ubora wake na ukubwa wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya utukufu aliyopewa na Mwenyezi Mungu kwa viumbe, hata wanyama waliweza kutamka kumsadikisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni nani? Yeye ni rehma. Aliweza kukiliza kigogo katika msikiti wake radhiallahu anhu. Naomba radhi kidogo na kwenda kwa hatua, maana na muda mfupi tu nahitajika kazini, kwa hiyo nitakwenda kidogo kwa haraka, tunaomba radhi. Aliweza kukizungumzisha kigogo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati katika msikiti wake. Mwanzoni alikuwa akitoa hutuba kwa kupanda katika membari yenye ngazi tatu. Kabla ya membar alikuwa akipanda katika kigogo akitoa hutuba katika hutuba zake za msikitini. Mpaka siku zikapita, masahaba wakasema wacha tumtengezee Mtume sallallahu alaihi wasallam nini ngazi ambazo ataweza kupanda, atakaa katika sehemu ambayo ilikuwa ni nzuri na yenye haiba juu yake. Wakamtengezea zile ngazi. Siku ya mwanzo kupanda katika ngazi zile ndani ya msikiti wa Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia hanin au sauti kama sauti ya mtoto mdogo anapomlilia mama yake kwa kwiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtuka kwa kusikia ile sauti. Wamesema radhiallahu anhum wanazuoni wa sira, sauti ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwasikilizisha watu wote msikitini waliweza kuisikia sauti ya kigogo ikiweza kutoa sauti. Akateremka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ngazi yake, akaenda katika kile kigogo akakikumbatia. Rehma si rehma, akaweza kukikumbatia. Wanasema wanazuoni wa sira, akakikumbatia kama mama anavyomkumbatia mwanawe wakati anapokuwa analia katika kifua chake kwa kukibembeleza, na akakipa khiari kuweza kuwa ni kigogo miongoni mwa vigogo vya peponi, au basi abakie pale pale duniani aweze kuendelea mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam aweze kumpanda. Lakini nacho kigogo kiliweza kujua utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ubora wake, kwamba kuweza kuwa pamoja naye katika pepo. Fakhtara, kikakhtari kile kigogo kwamba kuwa miongoni mwa vigogo vya peponi. Hichi rehma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kukijalia kigogo kuwa miongoni mwa vigogo vya wapi? Vya peponi. Na rehma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa binadamu, kwetu sisi katika mambo mengi. Mtume anasema hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, uhai wangu au kuwa hai kwangu mimi basi ni khairi kwenu, na vile vile kufa kwangu vile vile nasema ni kwamba ni khairi kwetu. Wakauliza sahaba radhiallahu anhum kumwambia, ya Rasulullah, kuwepo kwako wewe khairi kwetu sisi tunaona hali tunavyoona, alhamdulillah, tunavyokaa na wewe, lakini vipi tunasema baada ya kufa kwako wewe kwamba vipi bado unabaki kwamba wewe kuwa ni khairi kwetu? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufa kwangu ni kheri kwenu kwa sababu kila siku zinale kabla kupandishwa amali za waja kwa Allah tabaraka wa taala, lazima zipite kwangu mimi kwanza, nizikague, nizitizame. Ninapolikuta kwamba jambo zuri, ninapolikuta jambo zuri namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ninapomkuta mja wangu nani mmoja katika watu wangu kwamba ana jambo baya, basi humwombea rahma, kumwombea maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rehma si rehma, ni rehma. Na sisi wanadamu tunajua tunayofanya katika ardhi hii yanayomridhisha Allah tabaraka wa taala na yasiyomridhisha Allah tabaraka wa taala, lakini kwa baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa taala anatupa msamaha na maghfira.
Na tunaendelea kukaa katika uhai wa dunia. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ubora na utukufu zaidi, Allah tabaraka wa taala hututaka sisi tuweze tujenge mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu peke yake ni utukufu zaidi, kwa sababu yeye mwenyewe mtu Allah tabaraka wa taala alithibitisha kwa kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni kipenzi chake, na hakuna akipendacho Allah tabaraka wa taala lazima na sisi waja wake lazima tufanye nini? Na sisi tunatakiwa tukipende. Sasa katika haya mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kuoneshwa kuonekana kwa utukufu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi tutaweza kuyapata mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kufikia kuweza kuufahamu ule utukufu? Zipo hali nyingi na zipo njia nyingi za kuweza kufika katika mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi al-Qudsi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema katika Allah tabaraka wa taala, ma zala abdun yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, bado anaendelea mja kujikurubisha kwangu mimi au kuwa karibu na mimi mpaka nafanya nini? Mpaka nafika katika daraja ya kumpenda. Na mtu akifikia katika daraja ya mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, kuna zaidi ya mapenzi mazuri zaidi ya mapenzi ya Allah subhanahu wa taala? Hakuna. Kwa hiyo Allah aliyajenga juu ya utukufu wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yake kayategemeza kwa nini? Kwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo aliposema mazala abdun yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Hakusema mazala abdun yataqarrabu ilayya bil amwali, wala hakusema mazala abdun yataqarrabu ilayya bil jamali, wala hakusema mazala abdun yataqarrabu ilayya bil libas. Kasema yataqarrabu ilayya bin nawafili. Tunazidi kujikurubisha kwa mimi, kwani kwa kufanya yale matendo ya sunna ambayo ametuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tukizitizama sunna zinatukabili sisi katika uhai wetu au katika harakati zetu za kila siku. Jambo la kwanza, kama leo tumekuja hapa, Allah tabaraka wa taala ameweza kutuamsha katika hali ya usalama. Ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu vipi anavyotakiwa akiamka, amke katika muamko gani, asikurupuke vile ambavyo kama anavyokurupuka kama mfano wa mnyama. Mnyama akishtuka katika usingizi moja kwa moja anainuka. Tunajenga mapenzi ya Mtume juu ya utukufu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunasema sote tunampenda Mtume, au yupo hapa alikuwa mpendi Mtume hapa? Sote tunampenda bwana Mtume, lakini mapenzi yanatofautiana. Kuna hubbul haqiqa wa hubbu ghairul haqiqa, yani penzi la uhakika na mapenzi ya udanganyifu. Tunasema tunampenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini ukisikia Mtume anatajwa hukithirishi kumswalia, linachomoza jua mpaka linazama jua, huku kaa ukajikita kwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia siku ya Kiyama watakaokuwa karibu na mimi wepi? Wale ambao wanakithirisha kufanya nini? Kuniswalia. Vile vile watakaokuwa karibu yangu mimi yaumal qiyama, wale ambao wanaokithirisha kufanya zile sunna zangu. Mwenyezi Mungu vile vile akajikita kwa mapenzi yake kwa mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kujikurubisha kwa nini? Kwa kujikurubisha kufanya yale matendo ya sunna. Katika hadithi al-Qudsi, na hadithi al-Qudsi wengi tunaifahamu au sote tunaifahamu kwamba ni maneno ya Allah tabaraka wa taala kupitia kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo tunafahamu kwamba tunaweza kuupata kuufahamu utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuyapata mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tutayapata mapenzi ya Mtume njia moja ya kuweza kujikurubisha kwenye matendo ya sunna. Tumeamka kutoka katika majumbani mwetu, vipi tumetoka, vipi tumekuja, na vipi tumeamka, na vipi tumeweza kuwashughulisha majumba yetu juu ya hizi sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilizungumze jambo katika kitu ambacho sasa hivi kilichokufa katika nyoyo zetu na mpaka yamekufa katika majumba yetu. Kilichokufa ni mapenzi ya kuweza kuwaelimisha watoto wetu juu ya kumfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utukufu wake, na kuwajenga watoto wetu katika mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo majumbani mengi yanatukithirisha katika mambo tuliyoyaweka. Tilfazi tunazo nyingi majumbani mwetu, jawalat simu tunazo nyingi, watoto wadogo tunawapa simu. Harakati za kijamii tunaojiri nao, tunaokaa nao watoto wetu. Leo mtoto jina la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam halijui, Ukimuuliza Muhammad anakwambia Mtume Muhammad, lakini babake Muhammad hamjui. Lakini ukimuuliza mchezaji mpira atakutajia fulani fulani fulani, atakutajia timu nzima, listi nzima ilikuwa katika timu. Kitu gani kilichomfanya mtoto asiweze kumfahamu Mtume? Kwa sababu nyoyo za wazee sisi zetu tayari zimefanya zimekufa katika mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa nini zimekufa? Kwa sababu hatukuweza kujua utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kilichotupelekea kwamba tusiweze kujua utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitu gani? Kutokana haya amali zetu tunazozifanya, hatujajikita, hatujajikubalisha kutaka kujua ule utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunayoyajua, tunayoyataka tunayafahamu na kuyajua. Tunayoyataka tunafahamu na tunaweza kuyajua na tunajikita nayo, tunashindana nayo katika mambo ya kidunia. Lakini Allah tabaraka wa taala alituambia tu kwamba haya tunayojifunga nayo yanahusiana na uhai wa dunia, kashatuambia kwenye Qur'ani, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam amesema katika hadithi yake kwamba ad-dunya mal'unun mal'unun ma fiha illa dhikrullahi ta'ala, dunia yote kilichokuwemo ndani yake kimelaaniwa, kilikuwa ambacho hakijabaki hakijalaaniwa katika laana ya Allah tabaraka wa taala. Ameanza kutaja dhikrullahi taala, alafu waman walahu wa aliman au mutaalliman. Haya yote ambayo yaliyowekwa istithna na wanazuoni wa hadithi kwamba hayajaingia kwenye laana ya Allah tabaraka wa taala, yanaweza yanapelekea kumfahamisha mtu kuweza kujua utukufu wa Allah tabaraka wa taala pamoja na utukufu wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tujiulize sisi katika nafsi zetu, je, tumo katika kuweza kujua utukufu wa Allah au tumo kuweza kujua katika mambo ya kidunia? Lakini hisabu kila mmoja jibu lake analo katika nafsi yake. Mtume anasema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zihisabuni nafsi zenu kabla hamjahesabiwa. Kwa maana toka sasa hivi ujitathmini, je, mimi nimo katika wenye kujua utukufu wa Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam au simo? Je, mimi nimo wenye kujikita katika mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au simo? Je, mimi nimo katika wale ambao wanaojikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa kuzifuata sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au simo? Kwa kila mmoja analo suala ndani ya nafsi yake na jibu analo. Na ukijibu kwa jibu la uwazi, wengi wetu hatumo katika njia hiyo. Wengi wetu tunasema tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna amali za sunna. Tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna ada ya kuweza kujikita katika kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah tabaraka wa taala, lakini hatujikiti katika adhkari, katika nyuradi zile ambazo za kumpokesha tabaraka wa taala na za kuweza kutufikisha kuweza kujua utukufu wa Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na jambo la adhkari na auradi ambazo alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na mashekhe zetu, zile zote ni kamoja za kuweza kutusaidia sisi wenyewe. Ni aibu kwamba binadamu au mtu anakuwa siku nzima toka linapochomoza jua mpaka linazama hana hata nyuradi. Wanazuoni wanamsema, wanasema man laysa lahu alwirdu fahuwa qirdu, man laysa lahu alwirdu fahuwa qirdu, kwa maana ya kwamba yule asiyekuwa na uradi, yani hujajipangia uradi wowote katika siku nzima, uhai wako wewe, ukiamka asubuhi kazini, harakati za kazi, unarudi kujioni umechoka, unalala, hakadha, unakuwa tena huna nyuradi, huna adhkari. Wakasema man laysa lahu alwirdu fahuwa qird, asiyekuwa na uradi basi mtu huyo ni kama qirdun, kima, kwa sababu kima hana muda akasema la ilaha illallah, la ilaha illallah, akajikita na nyuradi, katoka huko asubuhi, akiamka huko atafuta hichi. Sawa. Kwa hiyo inatupasa ili kuweza kuyapata mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuweza kujua utukufu wake, tujikite bisalati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, tujikite katika kuyafanya matendo mazuri ya sunna, tujikite katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam tokea tunapoamka asubuhi mpaka tunapofanya, tunapoingia makazini mwetu, mpaka tunapofika kwenda kulala. Tuweke utaratibu juu ya kuwafunza watoto wetu maadili ambayo aliyotuelimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuweza kujua ule utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto hawezi kujua utukufu wa mtume wake mpaka awezeshwe, afundishwe, aelimishwe. Sawa. Lakini ikiwa Sisi tayari tunayojipangia majumbani mwetu sasa hivi, ikifika magharibi tuna michezo mingi ya katika television ambayo hizi ni njama za Mayahudi kutuondosha katika vifua vyetu, kutuondosha yale mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tusiweze kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Turudi nyuma katika ratiba za mashehe zetu, wazee wetu waliopita. Nadhani hata waliokuwepo hapa wale watakuwa wamediriki kabla miaka 30 nyuma, 40, ilikuwa zikifika nyakati za magharibi nyumba huzisikii miziki wala huzisikii redio wala TV. Ukisikia huku kuna nyuradi, ukipita sehemu za utasikia watu kuna madarasa baada al-maghrib, watoto wako darasani. Ndizo zilikuwa ratiba za mashehe zetu zilizopita. Lakini sasa hivi ukipita magharibi, Allahu akbar, Allahu akbar, hayya ala sala, bado watu wapo katika kiwanja cha mpira, na mama anamuona mtoto wake, pengine baba na mtoto wanashindana, mimi timu yangu hii, mimi timu yangu hii, na wote wapo kwenye kioo. Halafu hata sema nataka kujua utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La mwisho tufahamu haya yote tuliotakiwa kuweza kuyapata, hii neema aliyotupa mtu Allah tabaraka wa taala, ambayo ni neema ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii itakuwa ni suala ambalo tutakuja kuulizwa yaumul qiyama. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Katika aya alisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkitaka kuzijua au kutaka kuzifikia zile idadi za neema zangu basi hamwezi kuzifikia. Lakini akbaru neema kuweza kutujalia katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akatujalia kwamba mtume wetu Muhammad ndiyo ngao yetu na ndiyo mtume wetu na ndiyo tupo katika ummati wake. Tumepata ummati huu, umepata ubora kwa utukufu wa nani? Wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana mimi bora na wewe bora, kila alikuwa Muislamu, sote umma mzima ni bora. Shamil, iwe ni Muislamu si Muislamu, wote ni bora, kwa sababu aya haikuhusishwa kwa nani? Anasema in antum khairu ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, akamalizia kusema watu'minuna billah. Kwa hiyo tumeupata ubora huu, utukufu huu wa umma kwa kupitia utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iliyobaki ni kwetu sisi kuweza kufanyia kazi yale ambayo aliyotuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya hii neema ambayo Allah ametuneemesha. Na itafika wakati tutakuja kuulizwa kwa neema nyingi, kwa neema zote ambazo Allah ameweza kutuneemesha, na miongoni mwa neema, neema ya kutujalia kwamba katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nini umekifanya, vipi umemweka mtume wako sallallahu alaihi wasallam katika kifua chako, yepi maamrisho ambayo uliweza kuyafanyia kazi aliyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote tutakuja kuulizwa yaumul qiyama. Na mwisho tunamwomba Allah tabaraka wa taala, nimeomba radhi kutokana na muda wangu mfupi, Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa haya yote ambayo kwa hii neema aliyotupa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atupe uwezo wa kuweza kuyafanyia kazi yale yote ambayo aliyotuamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na atuepushe yale yote ambayo ametukataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum. Nitaomba radhi, omba ruhusa niinuke inshallah.
Kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwezi kumaliza kumzungumza Mtume, na pia inategemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vipi alivyokufungulia namna ya kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema hata hao maswahaba wenyewe waliambiwa na Uwaisul Qarani kwamba wameishi na Mtume lakini bado hawajaweza kumuelewa Mtume kiuhakika na kwa upana. Mtume ni bahari, baharul amiq, bahari yenye kina kirefu sana. Lakini sisi kwa kuwa ni mahujaji tunahitaji tuonjeshwe kwenye akili zetu na nyoyo zetu. Tutakapokwenda kule Madina tujue tumekwenda kwa nani, yani tuwe na athari ya kwamba umekwenda mahala gani. Kuna mtu anaweza akaenda mahala alafu akawa hana hisia na mahala pale anapokwenda. Kama mfano unaweza kumkuta mtu kwenye Alkaaba, tuliwahi kuzungumza hapa kwamba anagombana na watu na nini, manake zile hisia kamili za utukufu wa ile nyumba takatifu Alkaaba hazipo. Manake kama zile hisia zitakuwepo, matamanio na shahawati za kinafsi zote zitakazo kutokezea utaziweka pembeni, pale panakuwa pana utukufu wa aina yake, mengine yote yanakuwa ni madogo mbele ya mahala pale na sehemu kama ile. Kwa hiyo tukienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nafikiri mtaona mkifika kule, mtaona watu walivyokuwa wanaathirika. Niliwahi kumuona mtu mmoja anatoka kwenye kaburi la Mtume pale, yani maeneo ya ile nyumba ambayo ndio ina kaburi la Mtume, maeneo ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hamsikilizi askari wala nani, anatoka tena, anatoka kinyume nyume, analia sana. Yani huko nje anakokwenda imekuwa kama haangalii, atajigonga na ukuta na nini, yani akili yake iko kule kwa Mtume na anatokwa na machozi, analia, kanyanyua mikono juu, anarejea nyuma. Yani hakutoka hali ya kuwa amempa mgongo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametoka akiwa bado anaangalia, machozi yanamtoka, wala anakoenda haangalii, vile alivyokuwa kabadilika kabisa zile hisia zake na mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na sisi tunakumbushwa haya na mashekhe zetu ili tutakapokwenda Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwe tuna athari na kujua kwamba hapa ndo yupo sahibul maqami, sahibul maqami mahmuda, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mahala hapa. Mimi nilikuwa nafikiria katibu asema niongezee lolote labda nimalizie muda wake Sheikh Khalid, lakini nilikuwa naona kwamba si vyema kuongeza lolote katika haya muhimu ambayo alikuwa ameyazungumza, sababu lengo letu ni watu wawe na maandalizi toka unatoka hapa unajua kwamba mimi nitakwenda kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, naenda kukanyaga katika ardhi yake, naenda kuingia katika msikiti wake, nitakanyaga ardhi aliyoikanyaga Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inaitwa Mahbatul Wahi, sehemu iliyokuwa ikishuka wahi, na mimi nakwenda kukanyaga mahala hapo. Kwa ukitoka hapa uwe na hisia hizo, naenda kwa Mtume, naenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wanachuoni wanatuambia sana kwamba wakati tunapokuwa kwenye ile safari tunaelekea kwa Mtume sallallahu, ambapo kwa mfano tutakapokuwa tumeanza Maka, tuko kwenye mabasi pengine tunaelekea zetu Madina, basi moja katika vitu wanavyotukumbusha, msalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka utakapofika kule Madina, kwa sababu tunakuwa tumeshamaliza hija. Tuko kwenye mambo ya ziada, hija inakuwa ishamaliza, tunakwenda kumzuru Mtume sana. Kuna wenzetu wanaanza Madina alafu wanakuja Maka, sisi tunaanza Maka tunakwenda, tuko hivyo tunapishana makundi tofauti. Yani sio makundi yote yanaanza Madina tu alafu kuja Maka, wala sio makundi yote yanaanza Maka alafu yakaja Madina. Tunatofautiana, wengine wako huko, wengine wako huko. Tunapishana kila watu kutokana na programu zao. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri yale aliyozungumza Sheikh Khalid yanatosha. Kuna kitu tu nilitaka kuongezea kidogo. Unapomzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amesema mengi ndani ya Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitwa ndani ya Qur'ani, ameitwa Qur'ani, ameitwa nuru. Ameitwa nuru. Ameitwa nuru, ameitwa kwa jina hilo kwenye Qur'ani kama Allah subhanahu wa ta'ala amesema hivyo ndani ya Qur'ani. Allah ameiteremsha nuru na kitabu chenye kubainisha haki na batili. Nuru ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaitwa jina nuru. Unaposema nuru maana yake ni kitu na ni jambo au ni kiumbe muhimu kwa viumbe, wanahitajia nuru hiyo. Maanake bila nuru hiyo watu wote watakuwa kizani, watu wote watakuwa hawaoni. Si tunafahamia. Wako wasomi wa kileo wa dunia wamesema vurugu lote la dunia hili lote, tafrani, watu kutofautiana, kugombaniana mali, amani inatoweka, sikia miji inavyopigwa, watu wanavyokufa, wanauliwa kwa sababu ya mali. Wanauliwa kwa sababu ya mali. Watu wanataka wachukue mali kwa nchi za watu, wanateketeza ili wachukue mali, wabebe mafuta, wachukue dhahabu, wachukue almasi. Sisi tutafahamiana. Wewe watawala wanapawa, wakitaka jambo lao wasikilizwe. Haya ndio yanafanya watu wauliwe duniani. Wanasema hakuna mtu yoyote anaweza akaleta amani katika nchi hii ila kama atakuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nchi yote itakuwa shwari na itatulia, watu wote watakuwa kwenye nidhamu moja, kwa sababu Mtume swalla salama ni nuru. Mtume swalla salama ni nuru. Tunafahamiana. Kabla hajaja Mtume swalla salama kulikuwa na matendo mengi, kama mfano Qur'ani ilivyokariri, wa idhal mau'udatu suilat, mtoto mdogo wa kike atakapoulizwa bi ayi dhambin qutilat, kwa kosa gani aliuliwa. Walikuwa wakifanya hayo zama, miongoni mwa matendo ya kijahili kwamba mtu mwanamke akijifungua mtoto wa kike inakuwa ni aibu kwa jamii. Mmoja katika sababu zao wanasema kwamba hawezi kufanya biashara, anakuwa ni mtu wa nyumbani tu kakaa. Ukisoma katika historia utakuta vitu hivi. Kwa hiyo aibu yako mambo mengi, lakini umefanya kwamba ni tukio la aibu mwanamume kuletewa taarifa kwamba mkewe kamletea mtoto wa kike. Kwa hiyo wakawa wanawazika wazima wazima. Wazima wazima, yu hai anaenda kuchimbiwa shimo anafukiwa. Kwa kiza hicho na upotovu na dhulma hiyo aliyokuwa nayo. Hata Sayyidina Umar siku moja alikuwa anacheka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anamchimbia shimo mwanawe kabla hajaingia katika Uislamu, yuko kwenye ukafiri. Alikuwa anamchimbia shimo mwanawe, alafu kila akichimba pale mahala pagumu, lile vumbi lile linamrukia kwenye ndevu zake. Yule mtoto anachimbiwa shimo ndo anampangusa vumbi baba yake, uchafu ule unamrukia, wakati anachimbiwa shimo ndo yeye maskini hajui, maana angekuwa anajua angezitafuta mbio akaenda nazo kweli kweli, akakimbia, lakini hajui. Sasa Sayyidina Umar akawa anakumbuka tukio lile, anamchimbia shimo mwanawe, alafu mwanawe yeye ndo anaonyesha mapenzi kwa baba yake, anamfuta vumbi, ndevu zile zinaingia vumbi, anahangaika ili amfukie. Yule mtoto ndo anafanya tukio kama lile. Allah anasema siku ya Kiyama watakuja kuulizwa watoto wameuliwa kwa kosa gani walio uliwa. Kwa sababu ni dhulma ilifanyika, ni ujahili. Leo ndio maana Uislamu umeweka kwamba anaweza akakufaa mtoto mwanamke asikufae mtoto wa kiume, au anaweza akakufaa mtoto wa kiume asikufae mtoto wa kike. Wakati mwingine watoto wako wote hawakufai, anakufaa mtoto wa kulea, ndugu yako uliokuwa unamlea ndo anathamini mzee huyu ana thamani gani? Yote haya yapo haya. Sisi tunafahamiana. Sasa Mtume swalla sallam alipokuja akaja kuondosha dhulma yote haya, akaja kuyasawazisha na kuyaweka sawa, kayawekea sheria na utaratibu wa dini, watu waishi na wafate nini, wafate vipi. Ndio maana akasema fa'atu kulla dhi haqi haqahu, mwenye haki yake kila mmoja apewe haki yake. Mtoto ana haki zake kwa baba yake na mzee ana haki kwa nani? Kwa mtoto. Kila mmoja ana haki zake zinatakiwa zisimamiwe, ili nidhamu iwepo, baraka ipatikane katika maisha. Kwa hiyo kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Ni nuru. Watu walikuwa na mambo ya kijahili. Sasa ndio maana wanatuambia wanachuoni tuangalie, angalia ustaarabu wote wa Uislamu dunia nzima, ustaarabu wote alofundisha ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui tunafahamiana. Mamilioni na mabilioni ya watu, watu wanasoma kitabu cha Allah Qur'an, wanasali sala tano, wanafundishana Uislamu, wanatekeleza amri za Allah. Muasisi na mwanzilishi ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fikiria anatakiwa awe na malipo gani? Wewe leo umeenda kumlingania mtu asosali akasali, unasema, unaambiwa adalu ala alkhairi kafaili, anayemfundisha, kumjulisha, kumuongoza mwenzake katika kheri, anapata malipo kama yule mfanyaji. Yani alikuwa asali akawa anasali, unapata malipo yako. Kila akisali unapata, kama ana 100 na wewe una 100. Na kama wewe ukisali una 100, kwa hiyo wewe utakuwa una 200. Una 100 zako za kusali, lakini una 100 za nani? Za yule uliyemwamrisha jambo jema. Umekaa umewasuluhisha watu wakapatana, una fungu lako hapo. Sasa fikiria haya yote yanayotendeka mazuri, mema, ya kheri, ya wajibu, ya faradhi na sunna, ulimwengu mzima. Muasisi na mwanzilishi ni nani? Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hatukukuleta sio kwa tumekuleta uwe ni rehma kwa viumbe vyote. Wewe ni rehma kwa Sheikh amesema hapa, ukitaka kuitafsiri rehma huwezi kumaliza. Rehma ni kila kitu. Sijui tunafahamiana. Neno rahmatan na limekuja katika mfumo huo, limekuja kwa mfumo wa nakira, maana yake ni rehma, ni rehma katika kila jambo. Wa marsalaka illa rahmata, we ni rehma katika kila jambo. Si tunafahamiana. Sasa Mtume swalla salam amekuwa ni rehma mpaka kwa viumbe, wanyama, wadudu, wote ni rehma. Mnamkumbuka yule mtu alioingia kisimani ana kiu kali. Kaingia kisimani, visima vile vya zamani vya mawe, unaweza ukashuka polepole mpaka chini ukanywa maji, alafu mtu akapanda akarudi tena juu. Kaingia akanywa maji vizuri, alipotoka nje kuja juu anamkuta kuna mbwa ulimi wake unaning'inia. Yaani kuonyesha kwamba mbwa ana kiu kali zaidi kuliko yeye aliyoyafuata maji chini. Yu tena anaramba matope, anahitaji maji. Sisi tunafahamiana. Alichokifanya yule bwana akamwangalia yule mbwa, yeye ana maarifa, yeye ni mwanadamu. Kwa hiyo akavua hofu zake. Hofu ni kama viatu, tutaona watu tutakuwa navaa kule Maka. Viko aina tofauti, kuna vinavyoishia kwenye vifundo vya miguu, zinazoishia kwenye vifundo vya miguu, na nyingine zinapanda juu kama buti, zinakuja mpaka juu huku. Ziko aina tofauti. Kwa hiyo akashuka na hofu zake, na hofu imekaa kama mfumo wa socks. Maana yake unaivaa gubigubi yote yani, bila kwa kuna sehemu imepasuka labda, umeona? Kwa hiyo imekaa kama ni chombo. Kwa hiyo akashuka nayo kule chini kule, akaenda akachota maji, akaja nayo juu, akampa mbwa. Akanywa maji yale mpaka akafanya, akatosheka, kiu yake ikaondoka. Halafu na yeye ndo akaondoka. Sasa anasema hii ni rehema. Yaani hizi huruma zilizoko ndani ya nyoyo zetu, mkubwa akamhurumia mdogo, Kwa hiyo huyu mume ana mapenzi makubwa na mkewe, mke ana mapenzi makubwa na mume, hawakosani hawa. Amechelewa kurudi anaanza kupapatika, anauliza uko wapi, mbona umechelewa? Haya yaloko ndani ya nyoyo haya pia nayo ni katika hiyo nini, hiyo rehma. Si tumefahamiana. Kuna siku Mtume, sikumbuki yule mtoto ima alikufa mikononi kwa Mtume au kuna mtu alikuwa naye akafa mtoto. Iko hadithi kafa mtoto mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa yanamtoka machozi analia. Akaulizwa kwa nini analia, analia kwa sababu ya kifo. Akasema sasa Mtume sallam akasema hii ni rehma ya Mungu ameijalia katika nyoyo za waumini, zile huruma, huzuni, machozi yote, wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Kwa hiyo Mtume swalla salama ni nuru, Mtume swalla salama ni rehma. Sasa wewe jifikirie, hivi kuna mtu anaweza akawa akapambana akasema nataka nimfikie Mtume swalla sallam? Au maswahaba uwezo kuwafikia daraja zao, unaweza kumfikia Mtume swalla sallam? Mtume sallam huwezi kumfikia. Yaani kila tunachokifanya, aliamka asubuhi, shehe kasema pale amka asubuhi kaomba dua, kasali alfajiri, kasali sunna. Kuna wengine wamekuja hapo washasali sala za dhuha, sijui ishraki tayari, si tumefahamiana. Wanaendelea na ule utaratibu wa maisha ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alielekeza. Yote unayoyafanya, yote yanayofanywa duniani, yote yanamrudia nani? Ana daraja gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Huyu mwenye malipo haya ambayo kila mnachokifanya kinarudi kwake, ana daraja ya namna gani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sisi tunafahamiana. Ndio maana akasema ana sayyidu waladi Adam. Ana sayyidu waladi Adam. Yaani watoto wa Saina Adamu wote mie ndo bwana wao. Sawa? Mtume swalla salama ndio mbora wa viumbe vyote, kuanzia malaika, nani, wote viumbe wote. Mbora wa viumbe ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna siku moja, zipo kauli kiziangalia katika vitabu, walishindana wanachuoni walikuwa, maanake hili swali lipo katika masala ya ilmu kwamba Al-Kaaba, ile Al-Kaaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nani bora? Al-Kaaba ambayo watu wote wanafanyaje? Wanaielekea tunaposali dunia nzima, fi anha ila alami, ulimwengu mzima, aloko China, aloko Japani, aloko wapi, wakisali wanaelekea Al-Kaaba. Na pale kwenye Al-Kaaba pana jiwe lilotoka peponi. Tutakapozungumza mada maalum utukufu wa Al-Kaaba tutakuja kuzungumza. Pana jiwe maalum limetolewa peponi, liko pale. Allah ameteua watu wote, watakapokuwa wanaposali wafanyeje? Waelekee katika Al-Kaaba kama ilivyokuja kwenye Qur'ani sura ya pili.
Tumefahamiana. Wanachuoni wanaulizana Mtume na Alkaaba kipi kitukufu? Kauli zote za wanachuoni asilimia zote takriban zinazungumza kwamba utukufu ni wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alkaaba haiwezi kuwa tukufu juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kitu gani? Cheo cha Mtume, Mtume kafadhiliwa. Alkaaba haijashushiwa Qur'an. Ukitaka kujua pia utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kushushiwa Qur'an. Sawa, afdalu kalami llahi ala sairi kalami kafadhilillahi ala khalqi. Una yani ubora wa nini? Wa Qur'ani na juu ya maneno mengine yote. Kama kuna vitabu, kuna watu wametunga historia, wana mambo yao, wana maneno yao yote waliofanya, sijui mazungumzo aina gani, lakini ubora wa Qur'ani juu ya maneno mengine yote ni mfano wa utukufu wa Mwenyezi Mungu juu ya nani? Ya viumbe vyake. Nani anafika utukufu wa Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo maneno ya Qur'ani yako juu zaidi. Haya kashushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kashushiwa Mtume katika kifua chake kabla hajawafika waumini. Kwanza ameshushwa katika kifua cha nani? Je, tumefahamiana jamani? Anasema mwenyewe alipokuwa akishushiwa Qur'ani anahisi kama hii dunia yote kaibeba kichwani. Uzito wa nini? Na utukufu wa kitabu cha Qur'ani. Kashushiwa yeye kitabu cha Qur'ani. Qur'ani yote imetoka ndani ya mdomo wa Mtume swalla sallam. Kashushiwa, anawapa watu. Yeah. Hii ni miongoni mwa ukubwa na utukufu wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Al-Kaaba haiwezi kuwa, iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayozungumza kwamba kuua mtu, kuua nafsi ni jambo kubwa zaidi. Akazungumza, ameanza kulizungumza, mimi nimelizungumza kinyume nyume, tofauti na anavyozungumza yeye. Kuivunja Al-Kaaba, ile Al-Kaaba yote ukaivunja ni jambo jepesi mbele ya Mwenyezi Mungu, ni jambo dogo mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko kufanyaje? Kuua nafsi. Kauli kama hii inakupeleka na kurudisha kutaka kujua utukufu wa nani? Wa Mtume Muhammad. Kila ibada akafundisha yeye, hiyo hija. Watu wanaenda kuhiji, wakirejea hapa wanarejea maghfurina an dhunubihim, madhambi yao wasafi. Wakirejea hapa wanarejea wameandikiwa pepo. Aliyefundisha hayo nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wewe ukipata fungu moja, yeye ana mawili, ana matatu juu yako kwa kufundisha. Utukufu wake ni mkubwa. Kwa hiyo utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkubwa kuliko utukufu wa nini? Kuliko utukufu wa Al-Kaaba. Kutokana na cheo alichopewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtume yote aliyoenda mbinguni akapewa kitu alichopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayupo. Sisi tunafahamiana. Mtume sallallahu alipoenda mbinguni katika miraji alisema aombe anachokitaka apewe. Akasema kila kitu ushatoa kwa viumbe wako. Kina Nabii Isa umewapa nafasi ya kuponyesha wagonjwa. Akija mtu ana mbalanga, sijui ana maradhi gani ya ngozi, akimkamata tu anapoa. Anafufua wafu, maiti anafufua. Akisema anyanyuke ananyanyuka. Wakina Sayyidina Musa umewapa nafasi ya kufanya kupasua bahari, fimbo yake anapiga bahari, bahari yote inapasuka, inatoa njia, watu wanapita. Umetoa mambo matukufu matukufu mno. Mimi sina cha kuomba, vilishamaliza vya kuomba. Anasema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio akaambiwa la yuqalu la ilaha illa Allah hatta yuqala Muhammadur Rasulullah. Hatosema mtu la ilaha illa Allah ikasihi ikakubaliwa mpaka asemeje? La ilaha. Ndio maana kwenye Qur'ani imekuja sura inaitwa Suratul Inshirahi. Sura ile ina aya inasema warafa'ana laka dhikraka, tumenyanyua utajo wako. Mtume anatajwa kila kona, utajo anaotajwa hapa, anaozungumzwa hapa. Wa kwanza ukisoma kwenye hii tafsiri ya hii aya watakwambia mtume namna anavyotajwa katika adhana. Ile adhana haiwezi ikaitwa adhana mpaka awe imetajwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya ile adhana haikamiliki. We adhini utakavyoadhini, la ilaha illa Allah zilete mara 100 mara 200 ndo kwenye adhana yako. Lakini kama hujasema ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, haijawa adhana kisheria ya dini. Katika fiqh haihesabiwi kwamba ile ni nini? Ni adhana. Lazima useme nani? Muhammadur Rasulullah, umtaje mtume. Ndo maana nini? Warafana laka dhikraka, tumekunyanyua, tumenyanyua utajo wako, unatajwa kila kona, kila pembe. Huyu ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo utukufu wake haupimiki. Jibril alipokwenda naye Miraji, sikamwambia kama sema mie ndo mwisho hapa, siwezi kwenda huko.
Akamwambia nitaendaje na wewe ndio ulionileta huko? Yuko mbingu ya saba huko juu. Nenda. Anasema siwezi kwenda mie, wewe ndio ulionileta hapa. Akaambiwa takadam, tangulia. Kwa Mtume swalla salama akanyanyua mguu, anatangulia kama mtu anaingia baharini, hajui anakwenda wapi. Wanasema likaja wingu, ameingia kwenye wingu. Alafu mwisho anakuja kushtukia yuko katika hadharatul ilahia, yuko kwenye ukumbi maalumu inaitwa hadharatul ilahia, ukumbi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko hapo kimya, hasikii lolote. Anasema akisikia michakato ya kalamu, watu wanavyoandikiwa, matendo ya watu yanavyoandikwa, basi hakuna sauti ya mtu huko, kimya kitupu. Kafika anasema atahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullah, assalamu alayna wa ala ibad. Haya ndio maneno aliyosema wakati anaanguka katika hadharatul ilahia. Kasema maneno haya, anamwamkia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa salamu hii. Hiyo utukufu kenda yeye. Wanasema sie malaika tukienda huko tunayayuka, lakini Mtume swalla salam hakufanyaje? Hakuyayuka. Anapendwaje? Amependwa kiwango gani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka yuko juu ya utukufu wa malaika? Malaika wameumbwa kwa nuru. Malaika wameumbwa kwa nuru. Anasema tukitangulia na tukienda huko tutayayuka. Nenda wewe. Kenda yeye Mtume sallallahu alaihi, Mtume hajayayuka. Anapendwa namna gani na Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Leo unatoka hapo unaenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, ukawe uko mtu wa kawaida tu, yani huna hisia yoyote na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima nyoyo zetu zihudhurie, tunakwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakwenda kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima ujue umekwenda kwa nani. Si tunafahamia Mtume yuko Madina, kiwiliwili chake kiko wapi? Madina. Kazikwa chumbani kwenye chumba cha Mama Aisha, yumo humo, wamezikwa watu watatu, yuko Sayyidina Abubakar, yuko Sayyidina Umar na yuko nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi wanaume tunapopita kwenda kusalimia tumewekewa alama hapa. Tumewekewa alama ya kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kimewekwa kibao kimeandikwa Muhammadur Rasulullah, kimeandikwa pale. Alafu cha pili Sayyidina Abubakar, Sayyidina cha tatu Sayyidina Umar. Tukipita pale tunatoa salamu, asalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya khairi khalqillah. Unatoa salamu. Mtume anasema ukimsalimia pale anakusikia. Kwa unatoa salamu kwa maana anakusikia wewe kama nani mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unatoa salamu anakusikia. Umetoka ulikotoka huko visiwani, umemkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakusikia wewe kama wewe. Neema iliyoje hiyo! Mtume anapokea salamu yako moja kwa moja bila ya wasila. Mbele ya Mtume, asalamu alayka ya Rasulullah, asalamu alayka ya Rasulullah, asalamu alayka ya khairi khalqillah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu annaka adal amana wa nasahta al umma wa jahadta fillahi haqa jihadika hatta jihadi hatta ataka al yaqin. Unamtoa salamu, ziko salamu tofauti, tutafundisha namna ya kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaenda pale Mtume anakusikia, man salla alayya qariban sami'tuhu. Ukimsalia karibu Mtume anafanyaje? Anakusikia. Sheikh Juma huyo ananisalimia anatoka Kiwengwa. Bi Fatuma kutoka sehemu fulani ananisalimia anatoka wapi? Anasema sami'tuhu, anakusikia wewe unamsalimia. Umasalla alayya ba'idan bulightu, akinsalia mbali yuko Zanzibar analetea salamu, zinaletwa hizo salamu kule, anakusikia mwenyewe. Si tunafahamia, unaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa unaenda pale lazima una khushuu na nidhamu. Tuna adabu maalumu kuhusu mada ya adabu za kuingia mji wa Madina, ambazo nazo ni mada katika mada ambazo katibu katupangia, tutazizungumza kwamba ukiingia kwa Mtume unatakiwa una ihtiramu na heshima ya namna gani unaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo lazima nyoyo zetu ziwe hadhir. Nyoyo zetu lazima ziwe hadhir kwamba tunakwenda kwa mtu, sema nakwenda bwana, wengine wanasema na si mie siendi kumzuru Mtume, naenda kutembelea msikiti wa Mtume. Sawa eh? Kwa sababu haijaja hadithi hasa inazungumza habari ya kwenda kumzuru Mtume, hasa inamzungumzia. Zilizokuja wanasema ni maudhui dhaifu, ziko nyingi ambazo haziji katika kuhukumu kwamba lile swala kwamba ni swala ambazo ni mashuruu. Lakini itakuwa kumzuru Mtume ni mashuruu kwa zile hadithi Amu za kwenda kwamba nimekwenda pale nenda kumzuru Mtume salama, kama Mtume alivyosema, kuntu nahaitukum ani ziarati alquburi fazuruha. Nilikuwa kukatazeni kuzuru makaburi, sasa hivi zuruni makaburi, fa innahu tudhakirukum akhirakum, ile mkizuru makaburi yatakukumbusha nini? Akhira, akhira, akhira yenu. Kwa hiyo jamani, tunaenda kumzuru nani? Tunaenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima tuwe hadhiri, tuwe hadhiri. Kuna mtu alipita mbele ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, mashairi yake sijaandaa, siku nyingine nitayasema, lakini alipita kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipita na shauku kubwa, ana matatizo huko anakotoka katika mji wake. Alipopita pale akasikitika sana, akajihudhurisha khushu'i zake na unyenyekevu wake mbele ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema matatizo yake yote, alafu akapita pale chini kulikuwa kuna mtu kalala. Yule mtu alolala yule akapewa taarifa na Mtume, mwambie huyo anaotoka huyo, huyu bwana kalala usingizini, sawa eh? Mwambie huyo anaotoka huyo, yale aliyosema yote yamekubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliyoyataja mbele ya nyumba ya Mtume swalla salama, mbele ya kaburi la Mtume, mwambie shakubaliwa. Huyu bwana anaambiwa akiwa wapi? Usingizini. Pale pale kaamka, akafata katika Babul Baqi, mlango tunatokea, tunaingilia Babu Salami, sawa, watu wanaume hao, tunaingia Babu Salami, tunatokea Babul Baqi. Kwa hiyo akatoka, wanaotokea ni mlango, watu wakitoka wanatokea Babul Baqi. Akatoka Babul Baqi, akakuta ndo kuna mtu anamalizia anatoka nje, akamzuia, akamwambia kwamba nimeambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nimelala, umepita sasa hivi umesema 1 2 3. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniambia nikwambie yote imeshakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tumsalie Mtume. Tunafahamiana jamani? Wale wenye internet, ukiandika nyumba ya Mtume kwa picha pale mbele ya nyumba ya Mtume kuna nguzo kama tatu. Sawa? Kuna nguzo tatu au mbili kama sijakosea. Ziko mbele pale. Zile nguzo ukizizoom hivi ukazivuta hivi zimeandikwa haya mashairi ya kisa hichi. Mpaka sasa hivi. Hivi sasa hivi ukiangalia utaona. Yale mashairi alopita anayasema, yale maneno alosema yule bwana yule alopita pale akasema yale maneno yamewekwa katika historia. Yako kwenye nguzo mbili pale mbele pale. Tunapopita tukimsalimia Mtume, yale maneno yameandikwa kwa hati ndogo, kwa nakshi ndogo kama za rangi ya dhahabu, rangi nyeusi kwenye nguzo iliyokuwa na rangi ya dhahabu. Kwa hiyo utaziona yale maneno aliyosema yule bwana yamerekodiwa pale. Wenyewe wa Saudi wameweka kama ni kitu cha kihistoria na kumbukumbu juu ya tukio ambalo lilofanya lilitokezea. Sawa? Kwa hiyo lazima tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima tuwe tuna mapenzi makubwa na kuna vitu vya kutujenga. Shekhe katuambia leo watu wanasahau, wanapotea kujua nafasi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu katika maisha yao wamepata walioyapata katika dunia yao. Unachokijua wewe wamekipata kwa sababu ya kumsalia nani? Kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wamefunguka kwa mapenzi ya kuwa wanafanya tatbiki ya kumfata Mtume, kukanyaga alimopita Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamefanikiwa. Si tumefahamiana zuri? Naomba nimalizie ili tumpishe shekhe tupate mengine muhimu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewekwa mbali ya vile tulivyosema kwamba la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, amewekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimtii Mtume unahesabika umemtii
Allah jalla.
Wa man ataa rasula, sawa, faqad ataa la. Anayemtii Mtume kamtii nani? Tumefahamia? Kuna bwana mmoja siku moja alikuwa nyumbani kwake. Hiki kisa kiko katika historia ya aya moja nitakayoisoma ya mwisho. Yeye alikuwa nyumbani kwake. Nyumbani kwake mapenzi alikuwa nayo ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiwa kule nyumbani, akija tu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moyo wake, akianza kumfikiri Mtume, hana jambo lolote linaloweza kumzuia kwamba asimtafute Mtume mpaka amuone kwa macho yake. Huyo bwana alikuwa na mapenzi hayo. Yaani hawezi, anasema hivi. Anasema idha kuntu fil baiti wa adhkuruka la astati'u an asbira hatta atiaka wa araka. Nikiwa nyumbani nikakukumbuka siwezi kusubiri. Hakuna lolote linaloweza kunifanya kwamba mimi nisikutafute mpaka nikuone. Hapati utulivu ndani ya nafsi yake kama hajamuona nani?
Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima aje amuone Mtume. Akimuona Mtume ndio moyo wake unafanyaje? Unatulia. Alikuwa kazi yake hiyo bwana. Sasa akaja akamuuliza swali huyu bwana, anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasambia, hapa duniani ya Rasulullah, tukiwa na shida na wewe tunakutafuta tunakuona, lakini peponi tunajua kwamba ukifa, anamwambia eti idha dhakartu mauti wa mautaka alimtu annaka rufi'ta ma'an nabiyina, nikizingatia mie sahaba nikifa na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ukifa, wewe utakuwa katika daraja la juu, cheo cha juu kabisa, Firdausi al-Ala, mie nitakuonaje huko? Anamuuliza swali, ina maana iko tukuona kwako duniani ndio inabakia hapa hapa. Yaani tukiwa na shida kukuona tunakuona hapa, akhera tutakuwa tuna nafasi ya kupewa sie tukuone namna tunavyokupenda. Huyu bwana anauliza hayo, Anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikaa kimya, hakumjibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa kimya mpaka aliposhuka aya waman yuti'i llaha war rasula waman yuti'i llaha war rasula, ikaja aya hii faulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihina wa hasuna ulaika rafiqa dhalika alfadlu minallahi wa kafa billahi alima. Ikaja aya hii, anajibiwa huyu bwana. Huyu bwana swali lake anataka na peponi, tukiwa na shida na wewe tutakapokuwa tuje tukuone. Kama duniani tunapokuwa tuna shida na wewe, nafsi zetu zinatushughulisha, lazima tukuone, tunakuja tunakuona, na peponi iwe hivyo hivyo. Sasa itakuwaje peponi? Sie tutakuonaje huko peponi? Wewe upo pepo ya juu. Ndo akaambiwa, ikaja aya hii. Yule bwana alikuwa kwenye kitendo cha hubi, mapenzi anavyompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tazama, majibu yamekuja kwenye twaa, wa man yuti llaha yuti, imekuja kwenye twaa, anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Maana yake wanasema katika kumpenda mtume, sawa, kumpenda mtume ni katika kumtii nani? Mwenyezi Mungu. Sisi tunafahamiana, Qur'ani imekuja hivyo, nafikiri sura tu Al-Imran imekuja hivyo kwamba qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Sisi tunafahamiana. Kwa hiyo katika mapenzi ya kumpenda mtume swalla sallam, kumpenda mtume ni twaa, ni ibada. Kwa hiyo majibu yamekuja badala ya ubi yamekuja kwenye twaa. Wa man yuti'illah wa rasul, anamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Jawabu yake huyu bwana si anatafuta peponi, atakuwa vipi huko? Anasema kwamba faulaika maladhina, hawa wenye kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, wenye kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa faulaika ma'alladhina an'ama Allahu alaihim, hawa watakuwa pamoja na kina nani? Na wale walioneemeshwa na Allah. Sisi tunafahamiana. Na hii aya unapotafsiri ihdina siratal mustaqima inatafsiriwa na aya hii tunaisoma, tuongoze njia iliyo nyoka. Alafu ikaja siratal ladhina an'amta alaihim, njia wale ambao uliwafanyaje, uliwaneemesha. Walioneemeshwa wanatajwa hapa. Ukisoma tafsiri ya hii Suratul Fatiha, tafsiri kubwa, utapata kwamba itatafsiriwa na kwenye hii aya mwisho italetwa na aya hii tunayoisoma ya kisa cha huyu bwana. Sisi tunafahamiana. Maana yake kwenye ile Suratul Fatiha hawakueleza walioneemeshwa ni kina nani. Kwa hiyo walioneemeshwa ni hawa wanaotajwa kwenye aya hii hapa, faulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, hawa ndio walioneemeshwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kina nani? Ni watu wanne, makundi watu wanne, minan nabiyina, mitume, wasidiqina, wasadikifu walioamini vitabu vyote vya Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukamilifu, halafu washuhadai, mashahidi waliokufa vitani, halafu waswalihina, na watu wema. Hawa ndo wakubwa katika watu walioneemeshwa zaidi kuliko wengine ni hawa. Ndo an'ama Allah, Allah amewaneemesha zaidi kuliko watu wengine. Yule anayempenda mtume atakuwa pamoja na nani? Yule si anadai mtume nitamwonaje peponi? Nitakuwaje? Huu duniani ndo tunamuona na fursa, lakini peponi atakuwa pepo ya juu, utamuonaje? Mungu anaambia hao wenye kumpenda mtume watakuwa pamoja na wale walioneemeshwa na nani? Jawabu yake akawa ameipata, atakuwa pamoja na nani? Na mtume sallallahu. Hakuna shaka, yani kumpenda mtume hakutomalizikia duniani, kunaendelea na akhera. Neema za kumpenda mtume zitakuwa kuwepo na zitapatikana. Si tunafahamiana.
Kwa hiyo tumpendeni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunakwenda Madina, tutakwenda Madina Allah akipenda inshallah, tunakwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima tuwe tunajua kwamba tuna dua inayosomwa kule kwenye Raudha, kwenye pembeni ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua za pale nini? Makubuli. Tunafahamiana vizuri. Kuna imamu anaitwa Imam Malik, anaitwa Imamu Darul Hijra, Imamu Daril Hijra. Tumefahamiana. Huyu moja katika ada zake na kawaida zake, ndani ya mji wa Madina alikuwa hatembei akiwa amevaa viatu. Ukisoma moja, sie tulikuwa tukitembea tembea pale, unauliza unafuata sunna ya Imam Malik? Wale wanaokataza kataza baadhi ya mambo, basi usitembee hapa tu kwenye taizi hapa, yani eneo la ile saha ile ya msikiti ule wa Mtume, useme na huko nje nenda hivyo hivyo. Kuna watu walikuwa wakitoka Madina wanakwenda kwa miguu Misri bila viatu. Si tunafahamia kwenda bila viatu ni sunna. Labda iwe kuna mahala unatembea kuna mawe yatakuathiri, kuna miba, kuna vitu gani, lakini kutembea chini bila ya viatu ni moja katika nini? Katika sunna za Mtume swalla salama. Umirna an narkaba ahyana wa nahtafia ahyana. Baadhi ya nyakati tumeamrisha tupande vipando, lakini nyakati nyingine nahtafia. Nahtafia ni kwenda miguu chini, hatuna viatu. Inaondosha kibri, ni sunna. Si tumefahamiana vizuri. Imam Malik alikuwa akitembea, anasema ardhi aloikanyaga Mtume na yeye anaikanyaga kwa ngozi yake. Imam Malik hatembei Madina akivaa viatu. Imam Malik huyu ndo imamu mkubwa pale Madina. Tunafahamiana, anatembea miguu chini, anataka nini? Akanyage ardhi aliyoikanyaga nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, apate baraka. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Sisi tunafahamiana vizuri. Kuna imamu mmoja sio alikwenda kumzuru imamu gani? Alienda kumzuru Imam Nawawi. Nafikiri ima ni Imam Subuki au mwingine, au Imam Subuki yeye ndo anaizungumzia kitu hiki. Nimekikuta katika kitabu kimoja hivi kikubwa kinazungumzia kisa hichi. Alikwenda akauliza kwenye zawia yake alikuwa akisomeshea, akauliza Sheikh alikuwa akikaa wapi wakati akisomesha? Akaambiwa hapa. Alipofika pale akafika anagaragara pale, akalala pale. Yaani kama mtu anajivuruga apate mchanga wa mahala pale, analala pale. Anasema kwamba nimekuja kwenye nyumba ya Imam Nawawi, na sehemu alokuwa akisomeshea nimelala, huenda ngozi yangu ikagusa joto la ngozi ya Imam Nawawi alikuwa akikaa. Anagaragara, anasema maneno kwa mashairi. Alikuwa akigaragara mahala pale anasema maneno, huenda ngozi yangu ikagusa nikapata baraka za mtu huyu. Imam Nawawi ambaye alikuwa akipita mitaani watu wote wanatoka majumbani kuja kuonyeshana. Yaani ni mtu wa ajabu, alimu mkubwa, watu majumbani wote. Yaani kama kapita mtu mrefu ambaye dunia nzima hakuna, ndo huyo hapo. Watu wote majumbani kuja kuonyeshana. Imam Nawawi akipita njiani watu wanaonyeshana kama hivyo, yule yule, watu wanatoka kwa utukufu na heshima alikuwa amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Imam Maliki mji wa Madina alikuwa akitembea miguu chini. Jamani, Sheikh akasema hatuna uwezo na nafasi ya kumzungumza mtume ukamalize. Yako mambo mengi tumegusagusa, kama tupate alau hisia tutakapokwenda Madina tunakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba Allah tuwafikishe tufike kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutekeleze ibada zetu za hija vizuri, lakini tupate na fursa kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuwe ni miongoni mwa watu watakaopata baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukamzuru Mtume tupate kheri na baraka za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunamwomba Allah tuwafikishe katika kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.